Ulivyoona Tanzania na Kenya.
Yeah.
Kuna mkutano ulikuwa unafanyika ICC Arusha.
Yes.
Rais Ruto alizungumza, Tanzania nayo wame move kidogo, wamepiga hatua kwenye suala la kiuchumi.
Yes.
MJ, be honest. Sehemu gani ambazo najua Kenya hata kama rais alisema, lakini sio kila sekta Tanzania iko juu. Kuna sekta Kenya iko juu, si ndio?
Kabisa.
Be honest, kwa ulivyoiona Tanzania, umetembelea Kenya, sekta gani ambazo unahisi Tanzania imepiga hatua zaidi kuliko Kenya?
Naweza kuwa nitakuwa mchoyo wa radhi nisiposema. Unajua Kenya tulikuwa tunaongoza pakubwa sana kabla tujapata na janga ya maandamano na Gen Z.
Juzi.
Tuko mbele sana.
Maandamano ya juzi?
Maandamano iliingilia, alafu uongozi pia iliyopita ilikuwa na dukuduku na kulikuwa na mambo ambayo ilifanyika kwa uongozi uliopita kabla Rais William Samoei Ruto hajachukua mamlaka ya nchi.
Okay.
Leo hii Rais William Samoei Ruto anapigana pakubwa sana kwa sababu ufisadi ambazo zilifanywa kwa ile regime ambayo ilipita ilikuwa kubwa sana. Watu walibeba na pesa na magunia na wakapora nchi, wakawacha nchi imekuwa inayumba yumba. Leo hii Rais William Samoei Ruto anafanya kuregesha vitu ambazo zilikuwa zimechukuliwa, na tuseme ukweli peupe ya kwamba tumeathirika sana kwa sababu ya maandamano, sio ya juzi, kwa sababu tumekuwa na maandamano kila kuchao.
Kila mwaka.
Tukirudi kwa uchumi, sekta ya utalii ambao sisi tulikuwa tunajivunia tunaipata kupitia Mombasa, pwani, kupitia Masai Mara ambayo iko ni mbuga ya kubwa ya wanyama, iliathirika kutokana na maandamano, kwa sababu pale penye kulikuwa kwenye Masai Mara kulionekana watu wanachoma vitu kwa barabara, watalii wakasema da, kama ni hivyo sisi hatuendi.
Kubwa.
Vita ambayo ilifanyika Mombasa ya maandamano, watalii walisema da, kama ni hivyo hatufanyi nini, hatuendi.
Hatuendi.
Leo hii kisekta ya kitalii Kenya tunapata watalii milioni 1.5
Paia.
paia, ambapo wao wanatumia kwa chini kabisa minimum wanatumia kati ya dola 1,000 hadi 5,000. Na kuja hapa Tanzania imeshoot, imeenda juu. Nyinyi mnapokea watalii milioni 5,
Nyie milioni 1.
1.5 million, na nyinyi mnapokea 5 million. Inamaanisha hata sio double, ni mara tatu na kuongezea ingine juu.
Yeah.
So nyinyi mmefanya nini?
Mpanda.
Na wao wanatumia dola kati ya dola 1,000 hadi 10,000 na
Kenya mpaka 5,000.
mpaka 5,000. So kiuchumi
Drop.
tume drop. Kwenye sekta ya agriculture ambayo ni ukulima imeathirika.
Kilimo.
Nimekuambia leo hii nenda Gikomba utapata kuna chakula ambazo zinatoka Tanzania. We feed from Tanzania.
Okay.
We feed from Uganda. Ni kwa sababu gani? Kuna vile imeathirika kivingine.
Okay.
Masuala ya nini? Ya ukulima. Investors ambao ni wawekezaji walitoka Kenya wakakimbia nchi jirani ambao ni Tanzania, kwa sababu mwekezaji hawezi kuwekeza kwa nchi ambayo ina
Mzozo.
mzozo. Kasema juzi, hakuna siku yoyote ambao nchi yoyote itajivunia demokrasia kwa kufanya vitu ambazo hazifai.
Okay.
Wakati wananchi hawaheshimu viongozi, wakati wanasiasa wanatumia watoto wadogo vibaya, Imedidimia.
Ta michezo?
Leo ukienda pale uangalie timu ambazo ni zetu, hatuongelee kuhusu timu zetu, tunaongelea kuhusu leo hii mpaka Wakenya wameanza kuongelea kuhusu Yanga
Kenya. Yanga na Simba.
na gani na Simba.
Sure.
Yaani kelele imepigwa sana kwa jirani mpaka sasa tumebaki kuona ya jirani.
Kweli.
Unapata pointi?
Kwa Nairobi watu wanazungumzia Simba na Yanga.
Yanga na Simba ime take over. Leo hii sasa tuongee kuhusu matimu zetu Gor Mahia.
Atuongee kuhusu timu zetu ma AFC leo. Sisi ndio tukuanga wakali sana kwenye mpira babu. Kwenye mbio sisi ndio sasa wenye kusema sasa. Yaani sport zote tulikuwa tunafanya, sisi tulikuwa tunauza mpaka wachezaji wetu Nje.
nje.
Na ndio maana nakwambia siku zote naonea, mimi humwambia rais sana, namwambia Mungu akupe nguvu. Kwa sababu wakati siasa inaingia, siasa inakula nchi, inamaliza nchi, inaua mchezo, inaua nini biashara, inaua kila kitu, amani.